Sasa mimi ni wa weekdays, yeye ni wa weekend.
Hapana dia.
Ah ah, mimi sitaki.
Babe, mwambia achili kiasi babe, please.
Ah ah, mnataka kuoana.
Sikiza tu kwanza.
Mimi unataka ku waste time na mimi alafu uoe mtu mwingine.
Sikiza. Sikiza tu kwanza.
2 years bro.
Miaka 2.
Sikiza.
Unadhani ni wanaume wangapi wameniita nikakataa?
Sikiza kwanza venye nilimwambia.
Juu yako, look at you, you are not even.
Babe, please. Please.
Niwache. Ah.
Please. Babe, ni nini?
Don't follow me.
Babe, ni nini?
Usienitafuta tena, mimi sitaki stori zako.
Please babe.
Ah. Surely.
Soma vizuri.
Nisome nini?
Nilimwambia ngoje juu nakupenda.
Angoje nini?
Oh yes, ni Raphael hapa, tuko na Thee Raf Show. Leo tuko hapa, nimepatana na couple fulani hapa, nafaa tuiangalie kama iko sawa. Sijawaeleza vizuri na tunafanya nini, lakini naenda kuwaeleza saizi waweze kujua form ni gani na tuanze kufanya ile kitu. So bro, unaitwaje?
Mimi naitwa Jacob.
Jacob.
Yeah.
Unaitwaje?
Belinda.
Belinda. So Jacob na Belinda. Belinda kuna miaka ngapi?
19.
19 eh? Kuna ngapi?
21.
21. So mimi okay guys, nimewapata hawa pale hivyo kwa road. Nikaamua tu niwalete hapa hivi at least place pako sawa. Tulikuwa nataka interference na watu huko hivyo. Unapata kama bro amesimama hapo na manzi yake, sasa sijui alikuwa anasema nini. Bro, hebu tueleze place nimewapata pale, nini ilikuwa inaendelea?
Okay, mi venye nimemwona huyo ni demu wangu na alikuwa ameniletea lunch.
Eh.
Saa ilikuwa na mzindi.
Oh, eh.
Saa ndio ulikuwa umetupata hapo kwa barabara, tulikuwa tunaongea kidogo kidogo. Juu hata nilikuwa na haraka, nilikuwa nadai kurudi garage.
Oh, okay.
Yeah.
Wanafanya mechanics.
Mechanic.
So, sasa wewe jamaa wako ni mechanics.
Yeah.
Eh.
Eh, anakutengeneza hadi wewe.
Eh.
Eh, anakutengeneza vizuri.
Vizuri.
Okay, sasa so mmedate for how long?
2 years.
2 years eh?
Yeah.
Ni kweli?
Mm.
So kwa hiyo 2 years challenges gani umepitia?
Si mingi.
Eh.
Maybe tu mambo na rent hivo.
Eh, eh.
Tunang'ang'ana ng'ang'ana tu.
Eh.
Mm.
Sasa na uchumi ni mbaya sasa hii.
Eh.
Oh, mnaishi pamoja, si ndio?
Eh.
Oh, bro, wewe uko sawa, hakuna challenge umepitia?
Ah, ni ile tu amesema ya rent na hiyo ya unga venye imepanda.
Oh. Eh, unga vile imepanda. Yenyewe saizi unga imepanda bana. Sasa bro, hiyo wa 2 years ni manzi mmoja tu ndio umekuwa naye. Kuna hujacheza nje?
Yeah. Ni moja tu. Ah, yeah.
Moja. Ushacheza nje?
Zi.
Yenye hata saizi ucheat.
Hapana.
Kwa hivyo bro, unajua kitu tunafanya loyaltytest. Sijui kama ushaisikia.
Naijua but mbona atakufanya?
Tunataka tu kujua kama mko loyal bro. Unajua saizi?
Ndio maana umenisimamisha ama?
Eh, unajua saizi mazee relationship saizi ni mashida tu. Kuna wenye wanauana juu ya mambo na relationship, unaona? Maana tunataka at least to minimize hiyo. Eh.
Lakini sioni kaa hiyo ita make.
Kwa nini?
Hiyo nakataa.
Si umesema uko loyal 2 years bro.
Hapa. Ndio niko loyal but hiyo loyaltytest sitaki.
Eh. Eh. Ona usipige kelele hapa karibu. Nani unafaa kuwatoa? Eh.
Yeah.
Eh. So wewe uko loyal.
Hiyo niko loyal but hiyo test I can't. Yeah.
Mbona unakataa?
Eh?
Hey, hiyo si ai, hapana babe.
Mi naona iko poa. Ni poa.
No.
Huwezi jua labda iko na do.
Hey babe, si mimi ndio nakwambia.
Eh? Bro, kuna zawadi mtapata.
Zawadi babe.
Kuna pesa mtapewa mkiwa loyal.
Usikatae, ni poa.
Si umesema sasa si umesema wewe unataka, si ndio?
Mi nataka, mi nataka. Mm.
Babe, ni nini?
Si umesema saizi unga imepanda.
Kwani uni trust ama wewe ndio? Mbona unakataa?
Ni sawa. Ni sawa juu amesema nataka basi mimi pia fanya tu.
Tufanye eh?
Yeah.
Eh, mimi napenda hivyo mazee. Unajua mama akishasema usikatae, si ndio? So uko na simu yako?
Eh, niko nayo.
Simu ni ya nini?
Sasa ndio. Lazima tuangalie simu ndio tujue kama uko loyal.
Hey.
Unajua hatuwezi sema uko loyal na kwa kuangalia tu, lazima tucheki simu.
Bro, simu naye hapana. Kaa yeye ndiye aguzangi simu yangu.
Yeye aguzangi simu yako.
Aguzangi.
Shika simu yake.
Ah ah.
Eh.
Sasa wewe utaguzaje simu yangu na yeye aguzi? Na yeye ndiye ako hapa kwa moyo wangu.
Eh. Sasa si wacha leo tu tuguze bro.
Ai, hapana, nakataa.
Eh. Nisaidie na hii yako.
Mpatie tu.
Eh.
Hey, babe, mbona umeitikia kupatiana haraka hivyo?
By the way, mbona unakataa? Mi sina kitu yoyote yenye naficha.
Toa tu simu bro. Usikuwe na ugumu. Umekubali kufanya ile loyaltytest, wacha tu tufanye.
Ndio hiyo.
Ndio, shika hii simu yake kwa mara ya kwanza, shika hii simu yake. Bro, shika simu ya mama. Unashika simu ya mama?
Hapana. Hakuna mtu hushika ya mwenzake.
So nyinyi hamshikagi simu. Mko tu hivyo, kila mtu na shughuli yake.
Yeah.
So leo tunataka tufanye hiyo kitu. Tunataka kujua kama mko loyal. Hiyo ndio muhimu tu.
Lakini ujue umenikosea sana.
Sijakukosea bro, bado sijakukosea, juu hatujaanza. Kwani una cheat?
Hapana, si cheat na pia siwezi mcheat. Yeah.
So nampenda.
Kwani kuguza simu ni kitu mbaya?
Kabisa. Babe.
Mbona unakasirika?
Sawa.
Sikasirike, mimi si
Sijakasirika.
Okay, sawa. Sasa tunataka tuanze na ladies, eh? Ladies first. Sasa tuingie kwa hii mama. Unajua nyinyi wote hamshiki simu zenu. So wacha tuchambue vizuri tuone kama mko loyal. Lazima tukue tu tufanye tu kitu makini. Tuangalie kama mko loyal. Okay bro, simu ya mama ndo hii. Sasa tuingie kwa messages. No, tuingie kwa call logs kwanza, tuangalie call logs. So call logs kuna new number, kuna Joshua, tuko na MC Airtel, tuko na Sizros, tuko na Ndanu 2, Sizros, Sizros, tuko na new number, tuko na MC, tuko na MC Airtel, tuko na Sizros, tuko na new number, new number, tuko na Nas, new number, tuko na Sizros, new number, MC, Sizros, Sizros, Dad, Sizros, Dad, MC, Auntie Airtel, MC tena, Bentina, Bentina, Preacher, Auntie, Auntie, Dad, MC, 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 Nas. Hauchatigi na wanaume?
Zi.
Kwa nini?
Sina mabeshte wengi wanaume. Most of my friends ni nini wenye ni male ni ma brothers zangu na makuzo wangu pekee.
Ah, uko sure?
Mm.
And that's why I love her.
Ah.
Yeah.
So yeye aoga hayuko social na wanaume sana.
Yeah, si hata ndio naona. Namtrust sana.
Then kuna manzi mzuri basi. Kuna manzi.
Natakana hivyo.
Eh?
Natakana hivyo.
Hakuna hata yenye umeficha mahali maybe chini ya maji ama kwa hizi auntie kuna mwanaume ume twist jina ukaandika.
Hakuna. Si upige uone ni anti yangu.
Eh? Kitu tuamini ni auntie yako basi. Tuende kwa messages, kuna M-Pesa app, tuko na Safaricom, tuko na MC Airtel, tuko na Teacher Rosie, tuko na Grace, tuko na Safaricom, 5GB for 100, tuko na M-Pesa info, tuko na Bentina, Auntie Airtel, Verify, Facebook, Dad, new number. Hakuna kitu. Acha tuangalie kama wameficha. Hakuna kitu kwa, hakuna kitu umeblock, hakuna kitu umearchive. Hii uko clean. Acha tuingie kwa WhatsApp.
Enda kwa freezer.
Oh, kwa free. Hebu nipeleke kwa WhatsApp.
Nikuwashie. Mm.
Umesema unaitwaje?
Naitwa Jacob.
Oh, Jacob, naona umeseviwa hapa na kaemoji ka flower. Kuna rose flower na sunflower.
Yeah.
Kaemoji ka sunflower na rose flower.
Sasa hiyo ndio mapenzi sasa.
Na hadi ukapiniwa.
Si ndio?
Na feel vizuri.
Kabisa.
Sawa, kuna TW. TW ni dem ama ni
Ni twini wangu.
twin wako?
Mm.
Kwani mko twins?
Eh.
Ala. Uko sure? Uko sure?
Ni sister yangu huyo.
Sister lakini si twin.
Mm. Mm.
Oh, si twins.
Mm.
Oh, ningesema sijui ni twin sister. Unajua tumefanya mambo na twins.
Tumepata ma challenges mob sana zinafanyikaga na twins. Unakuta twins wana date chali mmoja. I hope nyinyi si ma twins.
Mm-mm. Ni sister yangu tu.
Wameachana. Wewe ndio mkubwa ama yeye ndio mkubwa?
Yeye ndio mkubwa.
Oh, so mmeachana miaka ngapi?
Moja.
Oh, yako 20, wewe uko 19.
Mm.
Oh, iko sawa. Iko sawa. Tuko na Sis Agi, tuko na George, tuko na New Derusa. Hii ni Mama na Church.
Fashion.
Hii Mama na?
Mm. Fashion.
Oh, Jerusalem F13. Oh. Unafanya nini?
Mi ni designer, fashion and design.
Oh, wewe ni designer?
Mm.
Oh. Tuko na Auntie, tuko na Joshua, tuko na Employment Connect ni group. Blessed Dera and Fashion. Oh. Hiyo pia ni group eh.
Mm-hmm.
Kuna Jaji Tu, tuko na M Channel, tuko na Okune. Okune nani?
Kazini yangu.
Kweli?
Mm.
Ama kazi ni bwana. Ama kazi lazima tujue wanasema nini ya SDE. SD ni group.
Mm.
Elegant Fashion School hiyo ni group. Dad, Jedida, Wedding Dress Contribution, Masi, Preacher, Sis Rose, Ndanu, Kale, Kale Kwavo. Huyu ni boy eh?
Mm.
Nani?
Rafiki yangu.
Unasema nini rafiki yangu?
Ni wa church.
Haya. Je, tuende tu chini kwanza. MC, Davis, Fei, Zube, Yun, Marieta, Bentina, Queen Babes. Queen Babes ni mwanamke.
Eh.
Sharon, Bonding ni group eh?
Mhm.
Joan, Diana, Marianne, Munamba, Teacher Rosie, Caroline, Ivin, Joy, Linda, Grace, Mare, Joan. Hakuna kitu. Tuone huyu jamaa anasema nini huyu jamaa. Kapi huyo, kapi huyo, kapi huyo, kapi, kapi. Huyu kwavo simuoni mzuri, mtu wa church. Good night to those fit. Hey, hey. Uko fiti? Leo huna class, imagine niko na class. Niko almost kutoka kazi. Oh, mambo na class. Unasoma kwani?
Mm.
Oh, mambo na fashion na designing eh.
Yeah.
Sawa, acha tuangalie kama umeficha vitu huku.
Najua hawezi ficha because she loves me.
Eh.
Yeah.
Ay, hakuna. Hakuna jina unaitana hapa babes. Eh?
Hakuna.
Mtu huyu Queen Babes. Na Queen Babes honey. Oh shit. Nitoka kwa honey, natoka kwa wedding dress contribution. Oh, honeymoon. Oh. We, kwanza muitani babe na honey na nimefika. Nimefika. Nimefika hata itoki mahali. Eh, bro, she's clean.
Mm? Yeah.
Yeah.
Manzi yako ako very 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 clean.
Ndio maana nampenda.
Eh?
Yeah.
We. Sasa nipe ya boy child. Sasa tuanze na yako. Hey, hey. Sawa, acha tu siende mbali. Hebu rudi nyuma. Ah, tunataka kwenda kwa call logs. Tunataka kwenda kwa call logs. Call logs iko wapi?
Mm,
Iko hapa Truecaller.
yeah.
Call logs kuna Miguel, kuna Haman, kuna Helen, kuna Helen, kuna Prince Angura, Gishoi, kuna Ann, kuna Mam, kuna Jaugenya, kuna Angola, Onjelo, Leonamba, Bra. Huyu Bra, hii namba umesave Bra ni Bra yenye tunajua ama ni jina la mtu?
Ni Brayo, jina la mtu.
Oh, Bra.
Yeah. Yeah, short, in short.
Oh, hey, lakini hapana. Unafaa uandike tu Brayo. Hiyo ukiweka Bra unafaa.
Sasa unajua hivyo ndio huwa tunamuita Bra.
Oh, sawa.
Yeah.
Tuko na Masi, Tuko na Safaricom customer support, tuko na Abeli, tuko na Judy, tuko na Michael, Fundi, Milo, Cortez, Esther, New Number, Jackson, Fundi, Dion, Chalo, Atoti, DJ Onyi, Kevin, Mam, Kennedy, hakuna Boda, Boda, Prince, Karen, Airtel, New Number. Kurudi nyuma ni hivi. Ama hebu rudi nyuma. Oh, iko sawa. Twende kwa messages tuangalie.
Hapo tuko Truecaller.
Oh, hapa.
Mm.
Oh, hizi ndo messages bado. Oh. Kuna Haman, you attempted to call, kuna Masi, tuko na Yvonne, tuko na Judy, tuko na Michael Ochi, tuko na Peter, tuko na Dion, Freddy, Belinda, I tried calling you, Biko, Prince, you attempted to call, Esther, I tried calling you, Ali, Milo, Buda, Devi, Derek, Jackson, Brayo, Chalo, Ray, Mam, Seth, Jack, Pure, Pure Mideva, Deno, Brandon, Charles, Millicent, Awor, Awor Caesar, Mam Sami, Jacob, Mam 2, Elvis, Seth, Mwami, Lynn, Okoth.
Yeah.
Acha tuangalie kama kuna vitu kwa spam. Naona tu sim update, kuna M-Pesa, Care, kuna Credo, kuna Mara Pay, spam. Hakuna vitu umeficha bro.
Siwezi ficha kitu.
Uko sure?
Yep.
Hebu rudi nyuma. Sawa, tuende kwa WhatsApp. Tuweke. Sawa, sawa. Umesema unaitwaje?
Belinda.
Belinda, oh, Belinda umepiniwa. Anna amepiniwa. Tuko na wawili wamepiniwa, Belinda na Anna. Tuko na acha tusome hizo kwanza, hizo messages za watu hizo, hao watu wamechat nao kwanza. Wamechat na wengi. Kevin, Elite, new number 2 in 1, hii ni group eh?
Yeah.
Devota, Victor, Biko, Caesaret, Melvin, Frank, J-Boy, Dream Winners, Dream Winners Official, Jack, Benta, Ali, Michael, Haman, Sami, Teddy, Evans, Prince, Angura, Horesh, New Number, WF, Yobra, New Number, New Number, Victor, Molly, Georges, Elvis, Miguel, New Number, Sindindi, Gaza, Mama Nguo, Manas, Michael, Cliff, Mose, Marion, Dave Toto, Moses, Vingaza, Maro. Ndio wamechat na wengi sana, siwezi maliza saa hii. So wacha tuanze kule juu. Belinda sitaingia kwa yako umepiniwa. Anna. Anna unajua Anna?
Hapana, simjui.
Tuingie kwa tuanze na basi tuanze na Ann tukiteremka chini. Bro, Ann ni nani?
Ann is just my friend.
A friend eh?
Yeah.
So wacha tuingie na no, umemsave Anna na emoji za weed eh?
Mm.
Umeweka Wajackoyah hapo hivyo mbele yake. Kwani anavuta bangi?
Aizi, hapana, havuti.
Sasa si tuingie. Tuingie kwa hiyo Ann tuone nasema nini na Ann. Okay, it was yesterday at 13:07. Hiyo ilikuwa saa 7 mchana. Ukamtext, wewe ulimtext, hello sweet, akasema yes darling, mambo na emoji ya love.
Eh.
Akiku eh, mbona unashtuka? Hmm?
Ni yeye, ni chat nasoma. Hello sweet, yeye ndo text. Akaambia, akasema akajibiwa yes darling mambo. Akajibu poa sana niambie, akasema aki babe umenitupa aje ama uko na demu mwingine?
Huu ni nani?
Babe, sio hivyo venye nafikiria.
Eh? Nani?
Huu ni rafiki tu babe.
Ndio unamuita babe? Ati sweet.
Si hivyo venye nafikiria babe.
Ni aje?
Kuna la kusema ama kuna la kusema?
Elewa tu, elewa tu. Babe, elewa tu.
Nielewe nini?
Sijamaliza hata kusoma text. Naweza
Bro, wewe pia nilikwambia utanileta maneno hapa usikii.
Kwa hivyo ulikuwa unajua una cheat.
So you are cheating on me.
Babe, sio hivyo.
Ni aje sasa? Si uniambie.
Babe. Babe.
2 years.
Babe. Just a friend. Hata ni yeye alikuwa ananilazimisha nayo au.
Si wewe ndio umeanzisha hii text?
Yeye ndo ameanzisha hapo hivi. Yeye ndo ameanzisha jana saa 7.
Hisi ni wewe?
Sasa unajua alikuwa ananilazimisha, hata ukiendelea kusoma utapata.
Ngoja
Mwanaume mzima unalazimishwa.
Babe.
ngoja ngoja kidogo nimalize, kidogo nimalize.
Please.
Ukasema poa sana niambie, akasema aki babe umenitupa aje ama uko na dem mwingine? Ukasema hapana babe. Kuna kelele hapa. Tusonge hivi, kuja hivi, kuja, tusonge tu hivi. Guys, we are sorry. Kuna kelele hapo na unajua tuko kando ya shule. So acha tusonge huku mbele kidogo tuone kama I think we are okay. So acha tuanze from the start. Bro, ukasema hello sweet, ukajibiwa yes darling mambo na emoji ya love, ukasema poa sana niambie, akakujibu aki babe umenitupa aje ama uko na dem mwingine? Ukajibu hapana babe you are alone, mbona nikucheze, si hata huwa unakam job unanipata solo, nimechill na maboys babe. Akakwambia okay babe let me trust you cause I really love you na emoji ya love. Ukamwambia yes darling, si basi to meet weekend cause weekdays huwa niko busy. Akamwambia ni come garage ama, oh yeye akakwambia ni come garage ama, then ukamwambia hapana babe to meet weekend please, sio kwa job, poa poa love you. Akakwambia
So hii miaka yote ulikuwa unanicheat tu.
Hivyo babe.
2 years.
Alikuwa ananilazimisha.
bro, hapa kusikulazimishwa.
Unalazimishwa nini?
Babe.
Si wewe ndio umemwambia hapo meet weekend.
Wewe pia nilikwambia utaleta hapa maneno usikii.
Sasa mimi ni wa weekdays, yeye ni wa weekend.
Hapana dear.
Ah ah, mimi sitaki.
Babe, please. Babe. Sio hivyo.
Wewe unapenda nani kati ya huyu na Belinda sasa?
Napenda Belinda.
Sasa mbona una chat na watu wengine?
Ah ah, niache tu. Ah, ni nani kwanza?
Unaweza babe, hebu soma hapa.
Huyo ni nani? Huyo ndio nani?
Babe, soma kwanza.
Nisome nini?
Si ndio hii nimesoma bro, hata sijamaliza
Ah.
Wewe tena ndio ulikuwa wa kwanza kumtext.
kusoma. Ngoja tulia tulia,
Babe. Sio hivyo.
Ati sweet.
acha nimalize.
Sweet ndio nini?
Ngoja ngoja bro, ukaambiwa alafu babe nilicall mom nikamwambia mi na date na wewe and I'm ready kuwa married na wewe. Akaweka emoji za love nne hapo. Ukamjibu guy na kama umeshikilia kichwa, alafu really mbona haraka hivyo? Akwambia cause nakupenda and that is period. So ukae ukijua babe you are my man. Weekend to meet babe. Ukamjibu okay babe come tutadiscuss hiyo issue. Akakujibu to discuss nini babe, kwani unipendi? Ukasema okay nakupenda but chill kiasi, we come babe tuongee. Poa babe. Akwambia okay sweetheart, bye bye love you. Alafu bro okay sweetheart bye. Oh yeye alikwambia bye alafu love you. Chats ziliisha hivyo.
Hata mnataka kuoana.
Babe, saa si unaona hadi hapa nilimwambia achili kiasi babe, please.
Ah ah, mnataka kuoana.
Sikiza tu kwanza.
Mimi unataka ku waste time na mimi alafu uoe mtu mwingine.
Sikiza. Sikiza tu kwanza.
2 years bro.
Miaka 2.
Sikiza.
Unadhani ni wanaume wangapi wameniita nikakataa?
Sikiza kwanza venye nilimwambia.
Juu yako, look at you, you are not even.
Babe, please. Please.
Niwache. Ah.
Please. Babe, ni nini?
Don't follow me.
Babe, ni nini?
Usienitafuta tena, mimi sitaki stori zako.
Please babe.
Ah. Surely.
Soma vizuri.
Nisome nini?
Nilimwambia ngoje juu nakupenda.
Angoje nini?
Sikuwa namtaka.
Angoje mplan wedding?
No. Nilikuwa nakupenda ndio maana nilimwambia ngoje.
Mimi sitaki.
Wewe pia ni wewe umeleta hizi maneno zote.
Sijaleta maneno.
Amefanya vizuri, ulikuwa unanificha hii mambo yote mpaka lini?
Babe, si ati nakuficha.
Ningejua lini? Hey, tungeendelea kuishi mpaka miaka 3 ishe, miaka 4, miaka 5, thinking that you are the man. Ati utanioa, kumbe una plan kuoa mtu mwingine.
Hata nilikuwa na plan venye nakuoa. Babe, please.
Ai.
Babe.
Usinifuate please.
Ni wewe umeleta hizi maneno zote.
Sitaki story zako.
Bro, umeharibu kila kitu manzi.
Si ni wewe umeharibu, sasa nini nakusumbua wenyewe?
Sasa mimi si ati nimeharibu. Wewe unajua wewe ndo umecheat bwana. 2 years bro, 2 years manzi yako. 2 years bro.
Sasa ona kitu umenifanyia. Ah.
Sijaenda tu, enda tu usikizane na mtu wako. We, kumbe watu wa garage pia wana cheat bwana. Eh? That was so fast. Watu wa garage pia kumbe hakuna mtu msafi. Hadi wase wa garage, ma mechanics wanatengeneza magari hadi wanatengeneza mademu wengine. Eh. This was good, eh? Acha, for the first time nimepata mtu wa garage. So guys, manze, thank you so much for watching. Acha tufike 10,000 subscribers manze, niwaletee vitu zingine moto moto. Tunashukuru sana kwa support yenu pia. Tuko almost there kwa 10,000 na mi nashukuru sana kwa hiyo support yenu, for your love na everything yenye mnatufanyia. So wacha tuone hao vile watamaliza. Mtu wake wa garage wamekaa 2 years na manzi kwa nyumba, washiki simu zao, kila mtu ako na simu yake. Kumbe boy child huku ako chini ya maji na vitu vingine. So guys, let meet in the next video.